Cha kwanza ni kukea,
Akujali.
ya nijali. Na kitu cha pili awe ni mtu ambaye yani sio mtu wa kunibana sana,
Akuachie free.
ya niachie. Na
Akuachie kwenye engo ipi? Akuachie udange, akuachie uswampe, akuachie uswaluke, akuachie uzagae, akuachie nini yani?
Ehe, kwako Dishani.
Yani ninachomaanisha kwenye kuachia yani ni kwamba yani tuwe na privacy. Kila yani mimi niwe na privacy yangu ambayo sio kila kitu kwamba mwanaume akufuatilie sana.
Privacy.
Hapana.
Huh?
Yeah.
Okay.
Aria, you know privacy?
Privacy?
Well, I know privacy.
You understand privacy?
Me, I don't know.
Mimi ninavyojua ukishakuwa kwenye mahusiano au ndoa mnakuwa ni mwili mmoja.
Mnakuwa wote nini? Mwili huu moja.
Eti. Ehe, ya mwisho.
Ya mwisho napenda mwanaume mchapakazi.
Mchapakazi, eh?
Yeah.
Sawa. Awe na hela sio na hela, ili mradi mchapakazi.
Hela awe nazo, hiyo ni lazima, lakini awe mchapakazi.
Huyo mtukitu huyo, mtukitu huyo.
Eh?
Mtukitu huyo.
Eti samani Dishani, hiyo privacy unayoitaka utaweza kumpa na yeye?
Ndiyo nitaweza kumpatia.
Ah, subutu. Kama sija kupiga matukio matano tu.
Haya, Nadia.
Abe, poa.
Mambo. Uko poa?
Niko poa.
Umekuwa single kwa muda gani?
Ni mwaka sasa.
Mwaka mmoja. Unahisi kwa nini wanaguna?
Eh? Umesema?
Eti unahisi kwa nini wanaguna?
Kwa nini wanaguna? Wanahisi labda nawadanganya, lakini huo ndio ukweli.
Sasa Dishani, umesikiliza vigezo vyake anavyoviangalia kwa mwanaume.
Nimemsikia.
Vina make sense kwako?
Hapana.
Ipi ambayo haukubaliani nayo?
Hiyo aliyosema anataka achiwe, yani awe huru. Yani anataka afanye vitu ambavyo anavitaka yeye, sio ambavyo mume wake anavyovitaka. Yani ukishakubali kuwa na mwenza, inabidi umsikilize, tayari upo chini yake, umsikilize, ila uangalie tu kama ni kizuri au ni kibaya, ndicho unayopaswa kumkatalia. Kama ni
Wanangu tupige makofi huyu. Huyu